Dem ameshai kuwekea dogi ukafeel ule utamu ambayo hujawahi feel, na ni ile dogi ambayo watu huita the devil. Dem anakupigia dogi fiti. Hiyo wakati mnakuwa mmeromance, dem ako maji fiti, yaani juice inatiririka. Wewe upande wako kuni iko hard ile noma. Sasa zile dem anakupigia dogi tena inakuanga tamu. Saa zile mko katikati ya bed ama amekupigia dogi na wewe umesimama down kwa ground, unaingiza kuni taratibu, unafikisha half. Sasa na ile design ameinama, ameweka dogi, ameweka mpaka kifua kwa bed, alafu yeye ananyosha mkono, anakuja anaanza kugusa balls. Hey! Wakati anagusa balls, na the more kuni yako inakuwa hard, all of a sudden unasikia ile kuni imejaza nunuu yote, hakuna mahali nafasi inapatikana. Sasa hii huwa haitaki ile mapresha za pa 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 pa. Hii inataka wakati anakugusa hivi, haifai unachomoa sana, unaichezea tu kule ndani kwa ndani, na kuambia ni utamu tu, ni utamu tele. Sababu raha ya kudinyana ni kufeel ule utamu, kuenjoy. Sasa wakati anagusa balls, kuni yako inakuwa hard, nunu yake iko wet. Sasa unajua unamdinya ile slow motion, na wewe una feel poa wakati anagusa ile kuni, ile balls, na kuni inazidi kukua ngumu. So wewe umemgusa makalio, yeye anakugusa balls, huku nunu yake naye inabaki iko wet. Unajua ukidinya dem ndani kwa ndani, nunu huwa inakuwa wet continuously. Sababu ya nunu kukua dry ni sababu ya wewe kukua unachapa pa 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 pa, unajaza hewa ndani, so inakausha. Lakini wakati unamdinya ndani kwa ndani, ile nunu inabaki kukua wet throughout the game. Sasa wewe uko kule ndani, yeye anagusa balls, na kuambia inakuanga tamu, inakuanga ni raha, inakuanga ni utamu tu, hakuna kitu ingine iko pale. Najua wengi hamjawahi fanyiwa kitu kama hii, sijui mnadinya watu gani ama mnadinyana na watu gani, lakini hii ni lesson leo bro. Huyo dem anafaa kupigia dogi ile ambayo mnaita the devil style, ambayo ni ya dogi professionals, qualified. Anapinda mgongo vizuri, makalio anabaki yako juu. Sasa ukiingiza unasikia unaingiza mpaka mwisho, lakini sasa wewe unaingiza before ufike half, ananyosha mikono, anakuja anagusa zile ball. Sasa anazigusa tu taratibu, afinyi ama ati anakuamilia, Anazigusa gusa ni kama anawachilia, yani kudara. Ish, utamu tu, utamu tu, raha raha. Sasa saa zile unaendelea kufanya hivyo kule ndani, naye unasikia kuma yake na inakuwa tight, kuma yake inazidi kukua juicy. Ish, utamu tu. Sasa wewe katika ile harakati unaendelea kumudinya ile pole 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 pole, bila haraka, no pressure, hakuna mtu anakuharakisha. Unagusa tu zile balls tu taratibu, na yeye jamaa anakudinya taratibu, ndani chomoa, ndani chomoa, uchomoe yote, unacheza ndani kwa ndani, na yeye anagusa hizi balls bro. Wakati unamwaga unamwaganga vitu zingine mzito, kwa sababu ya ile raha ambayo inapatikana pale bro, ni utamu tu, raha tu. Enda jaribu hii kitu, utakuja niambia hapo kwa comment section ulifeel vipi. Hii ni experience ambayo wengi hawajawahi experience. Wengi hufikiria tu ni kuingia tu na kugonga tu makofi pa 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 na kumspank makalio. Pia udem anafaa kuwa creative, ananyosha mkono, anagusa zile balls. Lakini sasa unfortunately wanawake wengi mmejaza kucha kwa mikono. Mmejaza kucha. Sasa haya makucha unajua yanatishia mwanaume. Lakini kuna wale wanawake ambao wako na kucha ndefu na pia wanajua kuzitumia. Ni raha tu, utamu. Nakwambia huwa inakuanga raha, huwa inakuanga raha.